Karibuni sana wadau wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula online channel. Ni channel inayotoa mafunzo ya kihistoria. Naam, kama ninavyosema, usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata video inayokuwa ikirushwa. Kwa hiyo maudhui mapya, wewe ndio unakuwa wa kwanza. Ehe, kabla hatujaenda kuishia kokote, wewe ndio unakuwa wa kwanza. Baada ya kurushwa tu katika hii channel. Basi katika kipindi kilichopita tulikuwa tukijifunza mifumo ya utawala kabla ya ukoloni, na tulizungumzia mengi, lakini tulipoishia tuliishia kwenye anguko la himaya au falme ya Karagwe. Tukasema kwamba kulikuwa kuna sababu nyingi sana, pakiwemo hao Wanyankole na Watoro na Wanyoro waliotoka huko maeneo ya falme ya Uganda au Uganda Kingdom kuja katika falme au himaya ya Karagwe. Kwa hiyo wakasababisha migogoro. Ehe, kwa hiyo kuna mfalme alikuwa baada ya yule Ndagara ambaye ndio founder, akaja mwingine. Katika wafalme waliowahi kuja kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nono, Omukama Nono, ambaye yeye alikuwa haaminiki kwa sababu alishindwa kabisa kutatua migogoro ya hao wageni walioingia na ng'ombe. Kwa hiyo kukawa kuna migogoro ya wakulima na wafugaji. Sasa katika kipindi cha leo tutakwenda kujifunza jambo jingine, lakini bado tuko kwenye somo hili la historia ya utawala kabla ya ukoloni, mifumo ya utawala bado tunayo. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza jambo jingine ambalo jambo lenyewe ni tutakwenda kuendelea na himaya au falme mbalimbali zilizowahi kuwako, na hapa tunaanza kuzungumzia habari ya himaya au dola, muundo, jinsi linavyoundwa, au sababu zilizopelekea kuundwa kwa falme mbalimbali ambazo zimewahi kuwako katika eneo hili la Afrika kabla ya ukoloni, hasa kwa kipindi hicho ambacho wao walikuwa wanamiliki bila ya msaada wa wakoloni au bila ya kuingiliwa na wakoloni. Basi kama tunavyojua kwamba katika bara letu hili, kama tulivyotangulia kusema, mifumo ya utawala iliyokuwepo, kulikuwa kuna dola mbalimbali au falme. Sasa tunaita ni falme kwa sababu hazikuwa ni dola kabisa kama state hivi, kama vile state za kisasa, ila tunaita ni falme kwa sababu zilikuwa zinaongozwa na machifu na wafalme. Kwa hiyo ni falme au himaya fulani. Kwa hiyo sasa kuliibuka falme nyingi hapa Afrika ambazo zilikuwa katika maeneo mbalimbali. Umeona, kulikuwa kuna falme kama vile za Bunyoro, Buganda, Karagwe, falme za Wachaga, falme za Wasukuma, Wakamba, falme za Wasangu, Wahehe, falme za falme gani nyingine, za Wasambaa ambayo lakini ilikuwa inaitwa Shamba Kingdom wakati huo. Kuna za Wanyamwezi maarufu sana hizi. Ehe. Basi katika bara hili bwana, au katika maeneo ya Afrika Mashariki hususan ndo tunazungumzia sana, kulikuwa na hizo falme na nyingine nyingine, lakini zipo zilizokuwa maarufu ambazo miongoni mwazo hizo maarufu zilikuwa ni hizi nilizozisema. Na kimsingi naweza nikasema kwamba katika falme ambazo tutaanza kuzizungumzia hapa, Itakuwa ni falme moja inaitwa Bunyoro, falme ya Bunyoro. Hii falme ya Bunyoro kwanza ilikuwa ni falme miongoni mwa falme zilizokuwa zikipatikana Uganda, na hii falme ya Bunyoro historia yake inaanzia mbali sana tangu karne ya 13 ambapo kulikuwa kuna falme hiyo inaitwa Bunyoro Kitara. Hii Bunyoro Kitara ilikuwa inatengenezwa au ilikuwa imeundwa na watu waliokuwa wanaitwa Bakwezi. Kwa hiyo tunasema ni watu ambao walikuwa wanaitwa Bakwezi, ambapo lakini kufikia karne ya 16 hii Bunyoro ilianza kupata changamoto fulani. Ehe, na hii ilisababisha baadhi ya mamlaka kuwa hayatekelezwi kama vile inavyotakiwa. Kwa hiyo hii ilifanya hii Bunyoro ianze kumeguka au kuanguka. Ikaanza kuanguka na ikatengeneza baadhi ya falme nyingine ikiwemo falme ya Buganda. Kwa hiyo hii Bunyoro mfalme wao alikuwa anaitwa Omukama kama vile Wanyambo walivyokuwa. Ndio maana watu wakijaribu kufuatilia historia huwa wanakubaliana kabisa kwamba Mganda akienda Karagwe pale kwa Onyambo ni nyumbani, kwa sababu watasikilizana, maana wale wote walikuwa wanaongozwa na mfalme wao mmoja anaitwa Omukama. Kwa hiyo huyu Omukama hakuwa kwamba ndio kiongozi jina lake. Hii ilikuwa ni title, yani ilikuwa ni cheo cha mtu, alikuwa anaitwa Omukama. Kwa hiyo hawa Waganda walikuwa wanatengeneza au hawa Wanyoro walikuwa wametengeneza falme yao ambayo hii falme ilikuwa inaundwa na chifu ambayo huyo hawakumuita wao chifu, walimuita Omukama, lakini ndiye alikuwa chifu mwenyewe. Na baada ya hapo iliundwa na wengine ambao pia walikuwa ni mabaraza ya huyo chifu mwenyewe. Lakini licha ya yote hayo, hii falme ya Bunyoro licha ya kupata changamoto karne ya 16 haikuondoka kabisa, yani haikuwa imeanguka moja kwa moja, bado iliendelea kuwepo na ilijijenga ikaja kuwa imara tena. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu mbalimbali ambazo ziliisaidia hiyo falme ya Bunyoro kuweza kukua, na sababu zenyewe ni kama vile mila na desturi, ambazo mila na desturi zilisaidia sana kukua kwa hiyo falme ya Bunyoro, kwa sababu wale machifu walikuwa wanachaguliwa kutoka katika familia za kifalme au tunaita royal family, ambazo zilikuwa wanachaguliwa huko, wanaangalia mtu mwenye ushawishi na mwenye maarifa ambaye angeweza kuongoza, wanamchagua kutoka katika familia hizo, kwa sababu kama tulivyosema jana kwamba miongoni mwa sifa za uongozi ambao ni uongozi unaofuata mfumo wa kiongozi mmoja mwenye mamlaka, huwa kunakuwa kuna hizo sifa za kurithishana. Kwa hiyo hata hawa walikuwa hivyo hivyo, walikuwa wanachagua machifu kutoka kwa nani? Kutoka kwenye familia hizi. Lakini hizi familia zilikuwa zinachagua machifu, ambapo kuchagua kwao walikuwa wanachagua kimila. Kwa hiyo kulikuwa kuna sherehe fulani ambazo zilikuwa zinaendeshwa ili kuweza kusaidia hiyo selection au uchaguzi wa hao au machifu au hao abakama, wanaita abakama, yani manake ni wingi wa omukama. Umeona eh?
Kwa hiyo sasa hii ilisaidia kuondoa changamoto au migogoro kati ya chifu mwenyewe na wale machifu wa mikoa tunasema, kama vile ambao yani wale waliokuwa wanachaguliwa kuongoza maeneo madogo madogo ambao walikuwa chini ya huyo chifu, tunasema ni provincial chiefs, ambao hawa walikuwa wanaitwa Saza, ndio walikuwa wanaitwa hivyo wale waliokuwa wanaongoza wa machifu wadogo wadogo. Lakini pia sababu nyingine ambayo iliwasaidia ni kwamba kulifikia kipindi wakapata viongozi wenye nguvu na ushawishi ambao walikuwa na mbinu za kuweza kutengeneza uongozi imara. Kwa mfano Omukama Kabalega. Omukama Kabalega bwana, karne ya 19 alifanikiwa kuitengeneza hiyo falme ya Bunyoro, na hiyo falme ya Bunyoro ilikuwa na wanajeshi wanaokadiriwa kufika 20,000. Ehe, 20,000 wanajeshi kwa kipindi hicho. Kwa kweli alikuwa ni mtu imara sana mwenye wanajeshi hao kwa kipindi hicho. Umeona eh? Kwa hiyo huyu bwana Omukama Kabalega Omurasi alikuwa ni Omukama au kama mfalme ambaye alitokea karne ya 19 hasa aliweza kugawanya wanajeshi aliweza kugawanya wanajeshi ambao hao wanajeshi walikuwa katika migawanyo mbalimbali ili kuweza kulinda mipaka yake. Sasa wanajeshi wake walikuwa wanaitwa Abasura. Ehe, wanajeshi wake hao. Kwa hiyo katika karne hii ya 19 hawa watu walikuwa wamejijenga, na hii ndio ilisaidia sana kwa hiyo falme kuweza kuwa imara. Na kimsingi huyu alitengeneza hilo jeshi ambalo walikuwa wanaitwa Abasura kwa ajili ya kulinda hiyo mipaka yake. Na huyu alikuwa anaitwa sio kuna kitu nirekebisha hapa, alikuwa anaitwa Omukama Kabalega Kamurasi. Kwa hiyo sasa huyu bwana ndo alifanya hii falme kuwa imara kwa mara nyingine. Ehe. Lakini miongoni mwa sababu zilizosaidia kuwepo pia kwa hii falme ya Bunyoro, kama falme na himaya nyingine zilivyowahi kuwa, basi na yenyewe tunasema kwamba ilikuwa inasaidiwa na mazingira ya kijiografia, kwa sababu ilikuwa hii iko maeneo ya Uganda, ambapo Uganda ya sasa, ambapo hili ni eneo la ukanda wa ziwa. Kwa hiyo hali ya hewa ilikuwa nzuri, walikuwa wanafuga na pia walikuwa wanalima. Kwa hiyo hii iliwasaidia kupata chakula cha kutosha ili kuweza kujitawala katika falme yao. Unaona bwana. Lakini kingine kilichosaidia ilikuwa ni mfumo mzuri wa utawala ambao walikuwa nao, kwa sababu huyu aliyeitwa Omukama, Omukama yeyote, kwa sababu nimesema Omukama ilikuwa ni title, ni cheo tu, sio jina la mtu. Kwa hiyo kuna kina Omukama Kabalega kama huyo. Ehe, umeona bwana. Kwa hiyo sasa huyu alikuwa anachagua machifu wa mikoa. Yaani ingekuwa ni nchi tungesema ni machifu wa mikoa. Sasa hapa tutumie lugha rahisi kwamba alikuwa anachagua machifu walioongoza maeneo yaliyomo ndani ya hiyo himaya yake au hiyo falme. Na hawa ndio kwa Kiingereza walikuwa wanaitwa provincial Chiefs, kwa sababu iligawanyika kimaeneo ambayo yanafanana fanana mikoa ambayo ni kama provinces, umeona eh? Ambapo sasa tunasema kwamba hao sasa machifu ambao walikuwa na wachagua wao waende wakasimamie maeneo mbalimbali, yani machifu wasaidizi, hao ndo walikuwa wanaitwa saza kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa hiyo hawa nao walimsaidia katika namna ya kuhakikisha kwamba usalama upo katika falme yake. Aha, lakini licha ya vitu vyote hivyo vilivyoisaidia au vilivyosaidia hiyo falme kuweza kuwa imara, kuna sababu pia ambazo zilisababisha hii falme kuweza kuanguka. Ukiachilia mbali habari za wakoloni waliokuja kuvuruga mifumo, lakini hii falme ilianguka kwa sababu mbalimbali, ambapo miongoni mwa sababu hizo au sababu ya kwanza ni kwamba falme hii ilikutana na changamoto kwamba ilikuwa ina eneo kubwa sana, yaani eneo kubwa sana la kijiografia ilikuwa inatawala. Kwa hiyo hili swala lilisababisha baadhi ya maeneo hasa yaliyokuwa mipakani, wale machifu wadogo wadogo au machifu wasaidizi waliokuwa wanamsaidia chifu, ilifikia sehemu wakaanza kumpinga. Ehe, huyo Mukama ambaye alikuwepo akaanza kupingwa, na baada ya kumpinga walikuwa wakimpinga wakiona kwamba hawakubaliani naye na wamekubalika kwa wananchi, basi walikuwa wanaamua kujigawa kutoka kwenye hiyo falme na kuunda falme zao. Kwa hiyo hii ilifanya hii falme ya Bunyoro kupoteza maeneo mengi ambayo yalikuwa yanatoa chakula kama nafaka na sehemu zilizokuwa na wafugaji zingine. Na mifano ya baadhi ya hao machifu wasaidizi ambao waliamua kumega na kutengeneza falme zao. Miongoni mwa falme ilikuwa ni falme ya Budu, ilikuwa ni falme ya Toro, ilikuwa ni falme ya Busoga na falme ya Koki. Ehe, hivi ni vifalme vidogo vidogo ambavyo kimsingi kipindi hicho kabla havijajimegua vilikuwa ni provinces, yani kama vile mkoa vile. Tukizungumzia kwenye nchi ni kama vile mkoa hivi, umeona eh? Lakini sasa kutokana na kwamba wameona hawakuwa wanamkubali huyo chifu, basi wakaamua kumuondoa au wakaamua kumpinga na kujiondoa wao katika hiyo falme. Ehe, wakaamua kumpinga na kujiondoa wao kwenye hiyo falme. Kwa hiyo hao ndio miongoni mwa falme chache zilizokuwa kimsingi mwanzoni zilikuwa chini ya utawala wa huyo Mukama, lakini baadaye zikajimegua. Kila falme kwa wakati wake ikatengeneza kaufalme kake kadogo. Na sababu nyingine ni kwamba licha ya kwamba walikuwa wametengeneza utaratibu mzuri, walikuwa wana uwezo wa kutatua matatizo yao katika falme zao, lakini hii Bunyoro, hii aina ya hii falme ya Wanyoro, japokuwa haikuwa inamiliki, yani watu waliokuwemo ndani hawakuwa Wanyoro peke yao, lakini ilikuwa inaitwa Bunyoro, japo haikuwa inamilikiwa na hawa watu peke yao, kulikuwa na makabila mengine pia. Kwa hiyo licha ya kwamba walikuwa wana uwezo wa kutengeneza mambo yao na kutatua migogoro ambayo inatokea, lakini migogoro haikuisha. Migogoro ilikuwepo katika familia hiyo, umeona eh? Na familia hizo za kifalme kuna baadhi yao ziliingia migogoro na mwisho wa siku wakaamua kujimegua baadhi ya watu. Kwa mfano kuna falme moja ambayo hii falme ilikuwa ni falme ya, sio falme kwa maana ya kwamba tuseme kwamba kuna Omukama mmoja ambaye alikuja katika hiyo falme ya Bunyoro, ambaye huyo mfalme alikuwa anaitwa Omukama Kyebambe Nyamutukura, ambaye huyo Omukama Kyebambe Nyamutukura watatu Alikuwa ni Kyebambe Nyamutukura watatu. Kwa hiyo sasa huyu sasa alikutana na changamoto kwamba kuna mtoto wake mmoja wa kiume Kuna mtoto wake mmoja wa kiume ambaye aliamua kulilia urithi wa huo ufalme na aliamua kuanzisha huo mgogoro wa huo ufalme ili na yeye aweze kuwa mrithi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mgogoro wa ni nani arithi huo ufalme. Kwa hiyo huyo kijana au huyo mtoto wa Omukama Kyebambe Nyamutukura watatu, ambaye huyo mtoto yeye alikuwa anaitwa Kaboyo Omuhanwa. Yeye huyo Kaboyo Omuhanwa ambaye alikuwa ni mtoto wa Kyebambe Nyamutukura watatu aliamua kumpinga baba yake, na alivyoona baba yake ameleta ngumu akaamua kujimegua, na huyo ndio alioanzisha kile kifalme kilikuwa kinaitwa Toro. Kwa hiyo yeye aliamua kumpinga baba yake kuhusu ni nani arithi huo ufalme, ni nani arithi. Na najua watu mnaweza mkawa mnashangaa kwamba kwa nini baba aitwe Kyebambe Nyamutukura ambaye alikuwa ni mfalme wa tatu. Kama tunavyojua kuna ile kwamba kwa mfano kama Uingereza kulikuwa kuna King James wa pili, King James wa ngapi. Kwa hiyo na wao walikuwa nayo hiyo. Huyo alikuwa ni Kyebambe Nyamutukura wa tatu, lakini tunashangaa kwamba kwa nini mtoto wake aitwe Kaboyo Omuhanwa. Sasa hili jambo inaonekana Uganda sio changamoto sana. Nafikiri ni miongoni mwa watu walioko kwenye matrilineal. Sasa hapo nitakuja kufanya upelelezi, nitakuja kuwaletea historia yao nyingine baada ya hizi sehemu za historia ya utawala kabla ya ukoloni kuisha. Nitatafuta nafasi nije niwatafutie hii historia kwa sababu hili sio jambo la ajabu. Yaani baba anaitwa Kyebambe Nyamutukura, alafu mtoto anaitwa Kaboyo Omuhanwa. Sasa tutajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu kule Uganda ni kawaida. Ni kwa mfano kama vile unavyoona Yoweri Kaguta Museveni, alafu mtoto wake anaitwa Muhoozi Kainerugaba. Kwa hiyo majina yani hata hayaendani na ya baba, lakini ndio mtoto wake. Kwa hiyo muone sasa. Kwa hiyo kunayo hiyo changamoto. Uganda inaonekana ni jambo la kawaida. Nafikiri hiyo itakuwa ni changamoto ya matrilineal society nadhani, kwa sababu hawachukui kabisa ubini wa baba baadhi yao. Kwa hiyo bwana, hivi ndivyo ilivyokuwa. Huyu kijana bwana Kaboyo akaamua kujimegua katika hiyo falme ya Bunyoro, akaamua kuanzisha falme yake ambayo ilikuwa ni falme ya kifalme kidogo cha Toro. Na jambo la mwisho kwa hawa Wanyoro, utaratibu wao pia, licha ya kwamba walikuwa na mfumo mzuri wa kuchagua hizo province, yani kama vile mikoa au maeneo madogo madogo ambayo yanakuwa na machifu wasaidizi wanaosimamia, lakini sasa hii ilisababisha changamoto kwa sababu mfumo wao haukuwa umezingatia baadhi ya mambo. Kwa mfano, walikuwa wanaweza kuruhusiwa kutengeneza jeshi lao, yani wewe chifu msaidizi ulikuwa unaruhusiwa kutengeneza jeshi lako na kulipanga unavyotaka, umeona eh? Ili mradi tu kwamba utoe taarifa kwa huyo omukama mkuu wa hiyo falme. Sasa kuna changamoto ilijitokeza kwa baadhi ya province au baadhi ya vimaeneo vile vidogo vidogo, kwamba kuna baadhi ya machifu wale ma provincial chief ambao walikuwa wanaitwa saza, hao masaza hao wengine walileta kitu kinaitwa tamaa, kwa sababu walitengeneza jeshi, walivyoona jeshi limefanikiwa kuundwa na likafanya kazi kama vile walivyotarajia, basi wakawa wanajimegua sasa kwenye hiyo falme ya Bunyoro na kuanza kuunda vifalme vyao. Na hivyo vifalme nadhani tumeshavitaja hapo nyuma. Kuna kina Budu hao, kina Toro, ambao kina Toro ndio Toro ilikuja kwa sababu ya matokeo ya bwana Bwana Kyebambe Nyamutukura watatu kupingwa na mtoto wake Kaboyo Omuhanwa. Ehe, na huyo Kaboyo akaamua kuanzisha falme yake ya Toro. Na kwa hiyo kulikuwa kuna Budu, kulikuwa kuna hiyo Toro, kulikuwa kuna Busoga na kulikuwa kuna Koki, miongoni mwa falme zilizojimegua katika falme ya Bunyoro na kutengeneza falme yao, kwa sababu waliwapanga majeshi wakafanya vile walivyotarajia, wakaamua kuwapinga Abakama wakuu waliokuwepo, kutegemea na enzi ambapo kifalme kile kilijimegua. Ehe, kwa hiyo sasa hiyo nayo ilikuwa changamoto. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa Bunyoro. Falme, hiyo ndio ilikuwa falme ya Bunyoro. Ehe. Kwa hiyo Bunyoro sasa ilipata changamoto hizo, ikabidi iwe imeanguka sasa. Basi bwana, baada ya kuanguka kwa hiyo falme ya Bunyoro au Bunyoro Kitara, kuliibuka ufalme mwingine au falme nyingine iliitwa falme ya Buganda. Hii falme ya Buganda bwana, walipoona tu kwanza hii falme ilikuwa maeneo yake kwanza ilianza kama kafalme kadogo sana, ilianza kama kijifalme kidogo sana ambacho kilikuwa maeneo ya kusini magharibi mwa Uganda ya sasa. Kusini magharibi. Sasa hii falme ya Buganda ilianza tu kama kifalme kidogo karne ya 16, kwa sababu waliona tayari Bunyoro Kitara imeanza kupata changamoto. Ehe, kwa hiyo kadri Bunyoro ilivyoenda inazidi kujijenga, inaanguka, inajijenga, na wao wakazidi kujiimarisha. Karne ya 17 wakaanza kupanua maeneo yao mpaka karne ya 19 wakawa wameshafikia uimara wao, wameshakuwa imara kabisa. Wameshakuwa imara kabisa. Kwa hiyo hapa kwenye hii falme, mfalme wao alikuwa na cheo kinaitwa Kabaka. Kwa hiyo kule kwenye hizi falme ya Bunyoro ilikuwa cheo chake huyo mfalme wao alikuwa anaitwa Mukama, lakini huku kwenye Buganda, falme ya Buganda, huku yule mkuu mfalme mwenyewe cheo chake kilikuwa kinaitwa Kabaka. Na huyu Kabaka alifanya kidogo vitu vinavyotaka kufanana na yule Omukama wa Bunyoro. Ehe, huyu Kabaka kwa sababu kulitokea Kabaka wengi tu, kwa hiyo na wao walikuwa na mfumo kama wale wenzao Abakama. Umeona eh? Kwa hiyo na wao walikuwa wanachukua maeneo na wanawachagua machifu wasaidizi ambao watawasaidia majukumu. Umeona eh? Na kule walikuwa wanaitwa Saza, lakini huku walikuwa wanaitwa Batongole. Ndio walikuwa wanawasaidia hao Kabaka, wanawasaidia majukumu. Ehe. Kwa hiyo huku napo uongozi ukawa kama unataka kufanana na kule, lakini tofauti ni kwamba majina yalitofautiana kati ya huku na kule. Ni japokuwa kwamba walikuwa wanafanya vitu vinavyofanana, lakini hawa akina Kabaka wao walitengeneza mfumo tofauti kidogo, kwa sababu hii falme ya Buganda ilikuwa imeundwa hivi. Juu kabisa kulikuwa kuna mfalme ambaye alikuwa na cheo cha Kabaka, lakini chini yake kulikuwa kuna mpangilio wa machifu mbalimbali ambao wanaunda baraza. Ehe. Kwa hiyo alichagua baraza, alafu akachagua waziri mkuu. Yeye alikuwa kidogo kama ameendelea hivi, eh? Alichagua na waziri mkuu, yani kiongozi ambaye anaweza kuakti kama waziri mkuu, ambaye huyu kiongozi aliitwa kwa lugha ya kwao Katikiro. Umeona eh? Huyu kwa hiyo Kabaka alimchagua Katikiro, alafu Katikiro akaongoza lile baraza ambalo ameliunda Kabaka mwenyewe.
Yaani unaunda baraza halafu unamteua kiongozi wao ambaye ni kama vile waziri mkuu ambaye alikuwa anaitwa Katikiro. Umeona eh? Sasa kwa nchi zetu za kawaida tunasema ni kama vile bunge, halafu waziri mkuu anaongoza au tuseme kama baraza la mawaziri hivi eh. Kwa hiyo sasa hilo baraza la kumshauri Bwana Kabaka lilikuwa linaitwa Lukiiko. Lilikuwa linaitwa Lukiiko, na chini yake kulikuwa kuna muhasibu, mtunza fedha ambaye alikuwa anafanya kazi ya kutunza sio fedha kwa kipindi, nadhani kwa kipindi hicho hakukuwa na fedha sana inatumika, ila kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatumika kama njia ya kubadilishana katika biashara. Umeona eh? Na huyo mtu sasa cheo chake kilikuwa wanamuita Omuwanika. Omuwanika alikuwa ni mtu anayetunza fedha, lakini kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kusimamia haki. Mtu ambaye alikuwa anaweza kusimamia haki, yani tunasema Chief Justice, ambaye huyo alikuwa anachaguliwa na alikuwa anaitwa Mgema kwa kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo hii falme ya Buganda ilikuwa ni tofauti kidogo na ile ya Bunyoro, kwa sababu Bunyoro ilikuwa ni falme ambayo haikuwa na haya mambo yote haya, bali wao walikuwa wanagawa tu, wanachukua maeneo mbalimbali, wanachagua tu machifu wasaidizi, wanawapangia tu. Lakini huyo alikuwa na muundo wa namna hii. Na basi mpaka hapa niwaahidi kwamba nitakuja kuendelea na nitaendelea na nini? Nitaendelea na sababu zilizosaidia kukua kwa hii falme ya Buganda na vitu vingine vitakavyoendelea huko, lakini kwa sasa tuseme kwamba tumeishia hapa kwa sehemu ya tatu ya historia ya utawala kabla ya ukoloni. Basi niwatakie utafutaji mwema wa maarifa zaidi na ujifunzaji mwema na mpaka sasa niseme kwaherini, tutakutana kipindi kijacho.